Na hii kitu sinipeleka kwa fundi jana, kwani tena imeharibika aje?
Hapa ndio kwake.
Unapiga kiki yake, unapiga kiki
Wewe.
Pastor, Mwache.
yake. Ah, nani hawa?
Ulikuwa unafikiria sitakupata?
Ah, nini mbaya na wewe sasa?
Mbona ulitoroka?
Ah, nini mbaya?
Shuka kwanza, simama. Kuna kitu kimoja hapa tunataka tufanye.
Ah, nini mbaya sasa?
Pastor.
Ah,
Nimesikia msichana ashazaa. Sawa. Nataka school fees yangu.
mtoto wa mama kanisa. Mimi ndo nilisema umlipie fees.
Sio wewe ndio uliniambia, lakini mbona hukuwa unajali mtu?
Usinishike hivyo kijana bana, usinishike hivyo.
Mama kanisa hakuwa na uwezo wa kulipia msichana school fees. Nikamlipia.
Sasa kama ulilipia mtoto mama kanisa fees, unanidai mimi ama unaodai hao?
Si amekuja kwako. Mimi nilikuwa namlipia ni muoe.
Ah, mimi
Alafu mimi namaliza kumlipia na wewe unakimbia kimbia na yeye hapa.
hata hakuwahi niambia ati alikuwako na mtu.
Unampea mimba.
Mimi nikimpata nikitoka Bible school alikuwa peke yake.
Huu muda wote hujajua.
Ah, mimi bana mimi
Si mamake alikuwa amekwambia kuna mwanajeshi.
hiyo maneno mumalizane tu na mama kanisa huko hivyo. Sasa mimi unakuja kunihanda aje?
Sasa haya, kama umekataa kunipea pesa, utakubali msichana tuchukue alilete mtoto ni mwenyewe?
Eh. Unyoa mtoto wangu damu yangu.
Akwe wangu. Unajua mimi ndio nililipa school fees.
Ah, hapana hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Pesa yangu haiendi hivyo.
Ati unyoa mtoto wangu. Kwa kimila yetu hatuachangi damu yetu ipotee. Aya, hakuna.
Kama hamwachi pesa, ni damu yenu ipotee, nipee pesa.
Mimi sikuambia ulipie mtoto mama kanisa fees.
Nitachukua mtoto ama unipee pesa.
Ah, hapana, hakuna. Mimi heri uniue lakini siwezi kuachia mtoto wangu.
Umeamua ni gani? Pesa.
We achana na mimi. Ah, achana na mimi.
Nipe mtoto ama hapana?
Ya.